Na mwanamichezo, kama ilivyo ada ya Richsports, kila siku ni kukujuza yale yote ya kimichezo yanayoendelea kutokea hapo ulimwenguni. Hali kadhalika pia tukiangazia katika upande wa nchi yetu ya Tanzania, ambapo kubwa zaidi ni timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inatarajia kuingia katika uchaguzi mkuu mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 7 2022, ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi, na katika nafasi mbalimbali ambazo zinakwenda kuwaniwa ikiwa ni nafasi ya urais, ambapo katika nafasi hiyo kama inavyofahamika aliyepita ni mmoja tu ambaye ni Engineer Hersi Said. Katika nafasi ya makamu wa rais akiwa amepita Arafat Haji pamoja na mwanamama Suma Mwaitenda. Sasa jambo ambalo linaumiza watu wengi vichwa ni kwamba kwa nini mgombea wa urais Hersi Said Engineer katika kampeni za Arafat Haji amekuwa yuko kipaumbele zaidi kuliko ni katika harakati za mwanamama Suma Mwaitenda, ambapo katika harakati zake za kampeni yeye amekuwa akiziendesha yeye mwenyewe bila ya usaidizi wa Engineer Hersi Said, ambapo Hersi Said ameonekana akimpigia upatu sana Arafat Haji katika kuwania kiti hicho, ambapo katika mojawapo ya ajenda ama ahadi alizozitoa Arafat Haji kuelekea katika uchaguzi mkuu endapo akipita katika nafasi hiyo, ameahidi kuimarisha kikosi cha Yanga katika upande wa wanawake, ambapo katika kikosi hicho pamekuwa na kusuasua kwa hapa na pale, ambapo katika klabu hiyo ya Yanga ya wanawake imekuwa haina mlolongo mzuri wa mataji. Sasa yeye katika mojawapo ya ahadi ambazo ameziahidi ni kuweza kuiboresha timu ya Yanga Princess ili iweze kutoa mataji mengi na iwe na msimamo mzuri kama ilivyokuwa kwa timu ya wanaume ya Dar es Salaam Young Africans. Huku kwa upande wake yeye Suma Mwaitenda yeye akisema kwamba wachague sera zilizokuwa nzuri, yeye mwenyewe akijiita ni sauti ya wananchi. Huyu ni mgombea ambaye ni mwanamama anagombea katika nafasi hiyo ya makamu wa rais, ambapo wengi wanajiuliza kwa nini Hersi Said amekuwa sana upande wa Arafat Haji kuliko ni upande wa Suma Mwaitenda. Mimi na yeye hatujui, mimi na yeye hatufahamu, lakini yote kwa yote hiki ni kipindi cha kampeni, ambapo kampeni hizo zinakwenda kutamatika siku ya Ijumaa, ambapo siku ya Jumamosi uchaguzi rasmi utakwenda kufanyika katika makao makuu ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans iliyopo pale Kariakoo, mtaa wa Jangwani, ambapo itakwenda kufahamika nani ni nani na nani atakayepita, nani atashika wadhifa ambao amekwenda kugombea. Ikiwa Hersi Said yeye ndio pekee amepita katika kinyang'anyiro cha mgombea wa urais, huku mvutano ukiwa mkali zaidi katika upande wa makamu wa rais na katika upande wa wajumbe wa kamati wakiwa wao wamepita takriban 17. Sasa tusubiri kuona, je, ni nani atakapita katika nafasi hiyo ya ujumbe wa kamati ya watendaji ama ni nani atakayepita katika nafasi ya makamu wa rais, huku Hersi Said yeye akiwa ndio mgombea pekee katika nafasi ya rais. Mimi naye hatujui, lakini endelea kusalia na Richsports ili kuendelea kukufahamisha yale yote ya kimichezo yanayoendelea kutokea, tukianzia hapa nyumbani, hali kadhalika hata katika nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. Utakuwa umefanya vizuri sana endapo ukisubscribe. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote zitakazoingia katika Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa hizo. Lakini pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Utakuwa umefanya jambo la maana sana mtazamaji wa Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.